Ambao shetani alinishtaki kwamba mimi nimekosa. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe. Kuanzia saa hii shetani asinione tena kwenye ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu. Shetani asitumie tena ufahamu wangu, nyota yangu, akili zangu, familia yangu, ardhi yangu, future yangu katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa, kila aliyechukua maisha yangu akayafunga kuzimu, saa hii ayaachie, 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 ayaachie kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii aachie maisha yangu, aachie kazi yangu, aachie familia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na kila ugonjwa waliourusha kunifunga saa hii nauondoa kwa jina la Yesu. Ewe magonjwa uliyekaa ndani yangu, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wale mashetani, majini chumaulete waliokamata uchumi wangu, saa hii waachie uchumi wangu, waachie malango yangu, waachie kazi yangu, waachie biashara yangu, waachie fedha zangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie sasa nakiri ushindi. Nimeingia hapa, lazima nipone kwa jina la Yesu. Lazima niwe mzima kwa jina la Yesu. Ninakiri ushindi. Mimi ni mshindi. Mimi si mfu. Mimi niko hai. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Anaiachia tu. Leo hii lazima malango yako yaachiwe tu. Mwambie leo hii lazima watoto wako waachiwe tu. Mwambie leo hii mauti waliokunenea haitafanikiwa, inawarudia wao kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii walikuona haufai, watakuona unafaa mara 100. Kuanzia saa hii usiwaze tena mauti juu yako. Mwambie si wa kufa leo, kwa jina la Yesu unakwenda kuwa mshindi. Hebu mwambie neno lolote kabla mimi nisikwambie. Mwambie wewe unamtabiria nini? Mwambie jambo moja zuri. Angalia jambo zuri, usije ukamtabiria kuanguka hapo mlangoni. Mwambie jambo. Unajua tuko hapa. Mwangalie mwenzako, mwambie. Mwambie wewe kuanzia sasa mtamkie neno. Inawezekana mapacha 8. Mwambie haufi sasa. Uko mzima. Damu ya Yesu inakukomboa. Damu ya Yesu ndio sadaka kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya maisha yako. Kuanzia sasa usiogope, songa mbele na uwe mshindi. Pigie Yesu makofi bro. Yaani usimwambie kwa kujipendelea kwamba pako shwari, alafu mimi napitisha maombi, alafu uniambie mtumishi huku mimi silali. Wakati hapo nakwambia nataka ujue jina lako ni lango. Unapoishi nikilijua jina lako nitaingia. Kama waliingia, naingia kuomba, na utakapomshika hivi tunaenda mpaka nyumbani kwako, mpaka chumbani kwako, mpaka wapi walipopanga vikao lazima wapigwe tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie wewe ni nani. Mwambie umetokea wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamsikia kile anachokuambia? Yaani umsikilize kwa makini. Mwambie wewe ni nani? Umetokea wapi? Mwambie shida yako ni nini? Ya mamlaka ulionipa. Sifanyi mimi bali unafanya wewe Jehova. Asante pia kwa ajili ya watu walioingia kwenye madhabahu hii siku ya leo. Unajua shida zao, unajua mateso yao, unajua ni nini kinachotesa maisha yao, na kila mmoja amejitamka jina lake, na kila mmoja amesema anaishi wapi, ametokea wapi, na kila mmoja amesema anafanya kazi gani. Hebu fumba macho sasa. Ninapofuata naingia mpaka nyumbani kwa mtu. Unisamehe wakati Bwana atanionyesha jambo, unisamehe pale nitakapokuja kuongea jambo lolote, endapo Bwana atanisemesha. Kwa jina la Yesu Kristo, watu hawa kila mahali walipotokea, roho ya kuzimu iliyoshikilia maisha yao, roho ya kuzimu iliyofunga malango yao, roho ya kuzimu iliyosababisha maombi yao mengi kufungwa, hata wanachofanya hakifanikiwi. Yesu Kristo, kuanzia saa hii majoka haya yaliyomviriga mtu huyu na yakata kwa jina la Yesu. Ewe joka wa kuzimu uliyekamata mtu huyu, uliyefunga maisha yake, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Ukasema hawezi kujenga, ukasema hawezi kufanya biashara, ukasema hataendelea, ukasema hatazaa, ukasema utamhangaisha kwenye ardhi ambayo ni ya kwake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sahihi nagusa ile ardhi, ninagusa ile ardhi mlioweza kuifunga, mlioweza kukamata jina lake mkaliweka makaburini, mkakamata maisha yake mkayaweka kwenye jeneza, maisha yake ambayo yako kwenye jeneza leo yanatolewa kwenye jeneza. Mauti uliyetumwa umekamata ufahamu wa mtu. Ewe jini, hauna nafasi. Ewe jini, hauna nafasi. Ewe jini uliyekamata mtu huyu, achia, kamata maisha yake, unaitaka kumtoa kafara. Ewe jini, sahi sahi nakukamata, toa miwani ile kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe jini, ewe jini uliyekamata ufahamu wake, leo na kuteketeza, leo na kuteketeza, leo achia ufahamu wake, achia maisha yake, achia future yake kwa jina la Yesu Kristo. Ewe jini uliyekamata ukachukua mahali alipokanyaga, ukachukua alipokanyaga, ukafunga maisha yake, leo kwa damu ya Yesu Kristo, hata kama mlichukua vitu vyake, hata kama mlizika nyayo zake, hata kama mlizika ufahamu wake, hata kama Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya kuzimu, huna nafasi kwa damu ya Yesu Kristo. Ulimeza mtu huyu, lazima umtapike. Tapika maisha yake, tapika kazi yake, tapika mipango yake, tapika imani yake, tapika kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii.
Nyota ya mtu huyu iliyokuwa inang'aa wakaifunga, leo nafungua nyota yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kila kifungo ndani ya mwili kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa Yesu. Roho ya kuzimu huna nafasi, roho ya kuzimu huna nafasi, toka, achia maisha ya mtu huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, hebu sema kwa jina la Yesu, roho ya kuzimu hauna nafasi ndani yangu, hauna nafasi ndani ya familia yangu, hauna nafasi ndani ya ardhi yangu. Saa hii ninapiga vilinge vyako. Hebu piga kwenye vilinge, piga, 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 na wapiga kwenye vilinge, wateketezwe, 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 wateketezwe. Piga, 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 piga kwenye vilinge, piga. Out in the name of Jesus. Piga kwenye vilinge, piga, piga, piga kwenye vilinge, piga katika jina la Yesu, piga, piga kwenye vilinge, piga, piga kwenye anga, piga, piga, rusha moto, rusha moto, rusha moto, piga kwenye vilinge, piga kwenye vilinge, piga kwenye vilinge, piga kwenye vilinge kwa jina la Yesu Kristo, piga kwenye vilinge katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.